Hii ni maana halisi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nimeiona pia huku makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar ndio makamu mwenyekiti wa chama chote cha madereva Tanzania. Nimeiona pia katibu mkuu wa chama cha madereva Zanzibar ndio naibu katibu mkuu wa chama chote cha madereva Tanzania. Mshikamano wa aina hii muuendeleze. Nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza kipekee, kwanza uongozi wa wizara yetu ya ujenzi, ambako wote nyie mnafanya kazi kwa pamoja na wizara hii. Mbili, uongozi wa chama chenu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa mshikamano mlionao ndani yenu, lakini uwezo wenu wa kuongoza taasisi kubwa yenye umma huu mkubwa, na bado tunaamini wengine hawajapata nafasi ya kuja, tutayasema huku mbele, lakini lazima niwapongeze. Nataka niwapongeze pia uongozi wa mkoa wa Dodoma. Hali hii mnayoiona ya nyie kuwepo hapa ni matukio ya kila siku hapa Dodoma, na nyie mtakuwa hapa kwa siku 4. Mkuu wa mkoa amekuja amewaambia mko salama na mtabaki kuwa salama na mtarudi nyumbani mkiwa salama. Kazi hii sio ndogo ya kulinda jiji kama hili, mkoa kama huu wenye matukio mengi, wageni wengi, tena wageni wenye tabia tofauti tofauti, lakini watu wanakuja hapa, wanakaa, wanaondoka wakiwa salama. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati ya ulinzi wa usalama msimame, tuwapigie makofi kwa kazi nzuri hii. Asante sana, asante sana, asante sana. Nazungumza haya mie kwa sababu nashiriki nao kila siku, tunakuwa kwenye vikao vingi kila siku na tuko hapa na taarifa za kila siku, jiji letu liko salama. Na ndio kwa sababu mkuu wa mkoa anasema Dodoma ndio fahari ya Tanzania. Hii ni moja kati ya jambo kubwa ambalo pia Dodoma inaiweka kwenye ramani. Nataka niwapongeze kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu, nikitambua kwamba mnayo mikutano mingi ya kila mwaka, na mkutano huu utawafanya mkae hapa Dodoma kwa siku 4 mkijadili mambo mbalimbali. Lakini ninapowapongeza nyie, siwezi kuacha kuwapongeza waajiri wetu wote, ambako kuna viongozi wakuu, mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi, wakuu wa idara, lakini mameneja na wakurugenzi kwenye maeneo haya. Vile vile kule Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia amekuwa akiruhusu watumishi katika kada mbalimbali kuhudhuria mikutano kwa umbali wowote ule ndani ya nchi. Juzi nilikuwa na Trump Dar es Salaam, tulikuwa na kundi kubwa kabisa la watunza kumbukumbu kutoka Zanzibar. Wiki tatu zilizopita nilikuwa Mwanza, nimekuta pia na watumishi kutoka Zanzibar wamekuja Mwanza. Nimekwenda kwenye mikutano Arusha, tumekuta watumishi na viongozi wa serikali kutoka Zanzibar wanakwenda Arusha. Hii ndio alama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tujipigie makofi Tanzania wote. Maandalizi haya yamefanikiwa, lakini mafanikio haya si tu kwa chama cha madereva peke yake. Kuna mkono wa wadhamini wanaopenda maendeleo yetu, na kwa kweli wametuunga mkono, na naomba niwataje mmoja mmoja na tuwapigie makofi kila mmoja. Wa kwanza ni TEMESA, tumpigie makofi. Ya pili WCF, ya tatu ni PSSF, mdhamini wa nne ni NSSF, Mdhamini wa tano benki yetu ya NMB. Mdhamini wa sita benki yetu ya CRDB. Mdhamini wa saba ambaye amekuja kwa kasi kubwa ni Mamlaka ya Mapato Tanzania kudhamini mikutano mbalimbali. Mdhamini wa nane ni TIRA. Mdhamini wa tisa ni Tanzania Railway Corporation. Hakika ushirikiano wenu wadhamini wote umekuwa chachu ya mafanikio ya mikutano yetu mingi ukiwemo na huu. Na kama ambavyo mmemsikia katibu mkuu pamoja na mwenyekiti wa madereva Tanzania wamewashukuru sana. Mwaka huu mmewaunga mkono, idadi ya washiriki imekuwa kubwa na wanaendelea kuamini kwamba na mwakani wakija mtawapokea. Na mimi nataka niwapigie debe, mwakani wakija wapokeeni, muwadhamini ili waje wengi zaidi kuhudhuria kikao hiki. Ndugu watumishi wa umma, kada ya madereva, wengine waalikwa na wote ambao mko hapa, tukio hili liko live, linarushwa na television zetu, mitandao ya kijamii, na naamini kuanzia saa 8 huko itakutoka kwenye magazeti ya kesho, na kwamba Watanzania wengi wanafuatilia, si tu Watanzania wa kawaida na viongozi wa taifa hili. Miongoni mwa viongozi ambao wamefuatilia na wamenipa salamu kuleta kwenu ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile imekuwa bahati na Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye anafuatilia. Si mnajua TV saizi mpaka ziko Zanzibar, na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anawasalimia sana. Viongozi wetu hawa kwanza wanatambua dhamira yenu ya kuunda umoja wenu, ya kulinda hadhi ya majukumu yenu yenye malengo ya kuongeza ufanisi na huduma katika kuendeleza mshikamano wa kitaifa, lakini kuiboresha taaluma hii ya udereva. Wanathamini kazi mbalimbali mnazozifanya katika mazingira mlimo, na wanaendelea kuhakikishia, niwahakikishie nyie kwamba hawatawaangusha kamwe. Chama cha Madereva wa Serikali Tanzania kwa jitihada zake, viongozi hawa wamesema endeleeni kupanga mipango mbalimbali kupitia kongamano hili, bainisheni mafanikio mlioyafikia, msisite kubainisha changamoto zinazowakabili, na zote ambazo mtaona ni muhimu kuifikia serikali tuleteeni serikalini ili tuzifanyie kazi, tutatue changamoto hizo, mfanye kazi yenu kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo basi leo ni siku muhimu sana hapa nchini. Ni siku inayowaleta pamoja madereva wa serikali wote, na kwamba mtakuwa hapa kwa siku hizi 4 za kongamano la kujadili masuala mbalimbali yanayohusu kada yenu, na mtatoka na maazimio ambayo yatakuja kwenye sekta mbalimbali. Nirudie tena nikiunga mkono maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hoja zenu mtakazozileta serikalini zitaratibiwa, zitafanyiwa kazi, na niwahakikishie na ufumbuzi pia utapatikana. Ndugu madereva, nataka niendelee kuwapongeza Chama cha Madereva kwa jitihada zenu toka mlipoanzisha chama hiki. Mimi ni miongoni mwa washiriki wa mikutano hii ya madereva Tanzania. Nimeona kule mlikotoka. Tumeona mkutano wa kwanza uliokuwa umefanyika hapa Dodoma, ulikuwa na watumishi washiriki 400 tu. Lakini pia tukawa na mkutano wa pili tuliofanya Morogoro pale kwenye kachumba kadogo tu, Shabibi Hoteli, kwenye ka hoteli fulani kako, tukakutana hapo tukasema chama cha madereva, tulikuwa watu 700. Tukasema na kusema na mkasema, lakini tukatoa maelekezo yakaleta maboresho. Tulipokutana Arusha idadi ikaongezeka mpaka 1600. Leo hii mko Dodoma ni zaidi ya watumishi madereva wa Tanzania 2500. Sisiti kusema kwamba mwakani ukumbi huu utakuwa utoshi, mtaenda Diamond Jubilee ya Dar es Salaam. Diamond Jubilee ndio ukumbi likubwa hapa nchini na linabeba vyovyote vile. Kwa hiyo niamini kwamba madereva mwakani mtakuwa Diamond Jubilee. Lakini mkuu wa mkoa wa Dodoma anasema huu ni ukumbi mmoja kati ya mikubwa hapa nchini, anazo kumbi nyingine tatu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa amesema wala usipeleke Dar es Salaam, hapa hapa Dodoma panatosha. Ana ukumbi likubwa UDOM la watu mnakaa hapa mpaka mwisho kule juu. Ana ukumbi likubwa kule chuo cha mipango la kanisa moja muhimu, tunashirikiana nao, linajaza watu wengine ukaa gorofani. Sasa mnataka wapi? Fanyeni maamuzi wenyewe. Madereva oye! Madereva oye! Ujumbe wangu wa msingi ni nini? Mmeanza mbali, mmekabili changamoto nyingi na mnaendelea kuzitatua, hata zile serikali zinaendelea kutatua hatua kwa hatua mpaka hapa tulipofika leo. Na mimi nataka niendelee kupongeza yale niliyosikia mkiwa mnatoa hotuba yenu. Kumbe mmeshapata na ofisi hapa Dodoma, makao makuu ya nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa ni wadau muhimu kwelikweli, tayari wana ofisi hapa Dodoma. Niwapongeze, mmeshanunua gari analotumia mwenyekiti, si katibu mkuu. Tumesikia wameanza kunyang'anyana hilo gari, mwenyekiti analitaka, katibu mkuu analitaka, lakini ambaye ataanza kiitifaki ni katibu mkuu, na mwenyekiti anapotaka atamwachia mwenyekiti. Hongera sana kwa kununua gari, naamini mtanunua magari mengi zaidi kwa ajili ya kuimarisha chama chenu. Lakini kubwa zaidi ni huu mshikamano ambao mnauonyesha hapa. Mngeweza kufanya kikao hiki mkiwa peke yenu, lakini mliona ni fursa mzuri ya kupeana uzoefu. Mmeita TAPSEA wako hapa, mwenyekiti yuko hapa. Hawa ni makatibu wanaita kuna maneno sio yanabadilisha badilisha mengi, lakini wale wasaidizi wakuu wa wakurugenzi, mameneja, mawaziri wote wako hapa. Wana uzoefu wao, wamekuja kujifunza, lakini na nyie mtajifunza kwao. Kuna Trumpa iko hapa, watunza kumbukumbu nchini, na wao pia wamekuja kujifunza kutoka kwa chama cha madereva, na chama cha madereva watajifunza kutoka kwao. Hata juzi nilipokuwa Trumpa, wengine wote niliwaona. Kwa utamaduni huu ni muhimu sana, uendelezeni ili kupeana uzoefu. Ndugu wanachama wa chama cha madereva Tanzania, kama ilivyozungumzwa na walionitangulia, hiki ni chama chenye malengo maalum, tena malengo yenye manufaa mengi. Moja, kwanza ni kukuza, kuna kuendeleza, lakini pia mmeimarika sana katika kuzingatia sheria, kanuni na taratibu hasa za usalama barabarani, na mna kazi kubwa kuhimiza utekelezaji wa wajibu kwa wanachama wenu. Mmesisitiza haki itendeke kwa wale ambao wamewaajiri, na nyie pia mmejipambanua kwao kwamba mtatimiza wajibu na mtatekeleza kuwa na maadili kwenye utumishi wenu. Mmeendelea kuwahimiza madereva nchini kuhakikisha kuwa wanatekeleza majukumu yao bila kuleta dosari kwenye utumishi wao.
Chama hiki kimekuwa kinafanya kazi ya kukemea rushwa na udhalilishaji, hususani kwa baadhi ya madereva. Udhalilishaji tunaouona kwa baadhi ya maafisa kwa madereva wanawake, na kwa bahati nzuri idadi ya madereva wanawake nayo imeongezeka sana. Tulipokuwa Morogoro tulikuwa na madereva wanne tu wanawake. Tulipokutana Arusha madereva waliongezeka mpaka 16. Leo madereva wameongezeka mpaka 67. Sina uhakika kama wote wamekuja, lakini naomba wasimame madereva wanawake wote. Piga makofi mengi sana kwa madereva wanawake wote. Hongera sana, hongereni sana sana sana. Moja kati ya sifa nilizonazo hapa na rekodi ambazo zimeletwa na Jeshi la Polisi, idara ya usalama, ni kwamba kwa mwaka 2024 na mwaka 2025 mpaka leo hii hawajapata dosari ya utendaji kazi wa dereva mwanamke mpaka leo hii. Maana yake mnazingatia sheria, kanuni na taratibu zote mnazipata. Leo hii mnapokutana hapa, hamji kuzungumza tu masuala hayo ya nidhamu, kuendesha vizuri na nini, lakini mmekuja kuelezana umuhimu wa kujijenga kiuchumi kila mmoja. Na mnataka muone kwamba eneo la kuanzisha vitega uchumi binafsi ni muhimu sana. Mnaweza kujadili uwekezaji wa madereva wote kama chama, mkajenga ofisi, mkaanzisha miradi yenu ya uwekezaji, lakini uchumi wa mtu mmoja mmoja ni muhimu sana. Nazo taarifa katika kongamano hili, mtakaribisha wadau mbalimbali kuja kueleza shughuli zao, wakiwahamasisha pia kuboresha uchumi binafsi, taasisi za kifedha, mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini pia taasisi ambazo zinafanya kazi na nyie, UTI, UTT, hao wote hawa watakuja kueleza, na msisite kujiunga, msiogope. Muhimu sana. Kwa hii mada ni muhimu sana, kwa sababu hata nyie mnaweza kujiunga kwenye makampuni yanayouza hisa, mnaweza kununua bondi au hati fungani Benki Kuu na kwenye mabanki benki mbalimbali, ili mradi wataalamu wa benki wako hapa. Yote haya yatakuwa kwenye mafundisho yenu. Kwa nenda mjadili pia masuala ya uchumi binafsi. Uko kazini, lakini familia ina uhakika. Leo uko kazini, kesho hauko kazini, uendelee kuwa na uhakika. Haya nayo yazungumze kwa ujumla wake. Kwa hiyo naweza kusema kwamba chama hiki kimekuwa nguzo muhimu katika kuboresha shughuli mbalimbali kwenye sekta ya madereva nchini na kuchangia pia maendeleo ya taifa letu kwa ujumla wake. Mwaka huu ambao tunakutana hapa Dodoma ni mwaka muhimu kwa sababu una tukio kubwa la kitaifa, na nyie mlipoandaa mkutano mkuu mlilitambua hilo tukio la kitaifa, na kauli mbiu ya kongamano letu mmesema, dereva wa serikali, epuka ajali, linda gari lako na watumiaji wengine wa barabara, na Oktoba shiriki uchaguzi mkuu. Safi sana, safi sana, safi sana. Chama kama hiki kikubwa chenye watu wengi, wanachama wengi kama hiki, kinatuonyesha kwamba na chenyewe kinazungumzia pia ajenda za kitaifa na kinachukua nafasi kuwa sehemu ya watia hamasa kwa Watanzania wengine kwenye ajenda za kimataifa. Lakini hapa ninachojifunza kutoka kwenu kwamba kumbe na nyie sasa ni sehemu ya wale wanaoguswa na ajenda ya kitaifa na mko mstari wa mbele, mnawaita wengine wote twende zetu. Nimemsikia mwenyekiti Nimemsikia katibu mkuu, waziri akaja kuongezea kwamba Oktoba mnakwenda kushiriki uchaguzi mkuu kwa kupiga kura, na kwamba ujumbe huu na hiyo Oktoba inatiki, maana yake siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 mtakwenda mkihamasisha familia zenu, majirani zenu kwenda kupiga kura kumchagua kiongozi atakayewaletea manufaa katika nchi. Na mimi nataka niungane na Mheshimiwa Waziri, ameeleza hana mashaka na nyie, hana mashaka na nyie. Hebu geuza jicho, angalia kule nyuma kuna nini? Dr. Samia oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu madereva Tanzania, kauli mbiu hii inatufanya tukumbuke mambo mengi kwenye eneo la madereva, lakini kwenye matukio ya kitaifa. Na sisi jukumu letu ni kulinda kila moja, iwe ni kwenye sekta ya udereva au yale matukio ya kitaifa, kuwa ni sehemu ya ulinzi wa taifa hili. Kauli mbiu hii inatufanya sasa kwa dereva binafsi ashiriki kikamilifu katika kuhakikisha ustawi wake yeye mwenyewe, ustawi wa wateja wake ambao pia mnawaendesha, kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni zilizopo kwa lengo la kupunguza ajali zisizokuwa za lazima, na inawezekana. Tuimarishe tu maadili, tutambue kwamba tumebeba dhamana, tumebeba na uhai wa makundi ya watu. Huo unaendesha mtu mmoja, huo unaendesha mtu zaidi ya mmoja, tunayo dhamana ya uhai wao. Na kwa kufanya hilo, kama utakuwa hujui, unalilinda taifa hili. Ndugu madereva wa Tanzania, tunapokwenda kwenye kongamano hili, nimepata taarifa kwamba na jeshi la polisi, kitengo cha usalama barabarani, GSO na TEMESA watakuja pia hapa kuja kuwajengea uwezo wa namna ya kutekeleza majukumu yenu mahali pa kazi. Wanataka kuja kutoa uwezo huo kwa lengo la kuimarisha usalama wa nyaraka zilizo kwenye magari na magari yenyewe na usalama ambao wa abiria wenu, na hasa watakuja kusisitiza pia namna ya kutunza siri za serikali zilizoko ndani ya mahali penu pa kazi, kwa maana kwenye gari yenu, kulinda mali za serikali, kuimarisha heshima ya kada yenu ya udereva wakati wote mkiwa mnatekeleza jukumu lenu. Tunapozungumzia maadili, ni pale ambako dereva wewe unamwendesha kiongozi wa serikali, ukijua kwamba kiongozi huyu mkiwa safarini atapokea simu mbalimbali na maelekezo mbalimbali, na mengine utakuwa unayasikia kwa hata kuunganisha doti tu kwamba huyu anayezungumza atakuwa katibu mkuu, huyu anayezungumza huyu atakuwa waziri. Kama mbeba waziri anazungumza na simu, najua simu hiyo itakuwa ya waziri mkuu, makamu wa rais au rais. Sasa unaacha kuendesha, ndo kwanza unatega sikio, unalifungulia kweli sikio kusikiliza ya waziri, na ukishamaliza jioni ndo unatoa habari za waziri ya simu alizozipata. Kongamano hili linakuja kuziba mianya hiyo kwa kuwaelimisha kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kutunza siri. Kwenyewe ni watu muhimu sana, lakini moja kwa muhimu huu mtambue kwamba nyie ni watu ambao mnapaswa kuwa nambari moja katika kutunza siri za serikali. Wewe fanya kazi yako, mwache azungumze. Akisema tulia, nizungumze na kiongozi, iwe ndani ya gari, basi atakwambia tu subiri kidogo nizungumze, au yeye atatoka nje. Tunataka tuone haya yakiendelea. Mafunzo haya Tunataka pia madereva mnapopewa elimu hii, lakini pia kuwe na eneo linazungumzia mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika utumishi wenu. Mabadiliko haya ya sayansi na teknolojia yaenda zingatie mitambo mnayoitumia, vifaa vilivyopo vinavyokusaidia kufanya kazi, mabadiliko ya machines zenyewe lazima yazungumzwe. Sina mashaka, nimeona TEMESA hapa, naamini hawa ndio watakuwa na nafasi nzuri ya kusema juu ya jambo hili. Kwa hiyo mafunzo haya madereva wetu wapate elimu ya kitaalamu na hasa ya mabadiliko haya ya kisayansi na mabadiliko haya ya kidigitali. Wafundishwe sheria, wakufundishwe namna ya kutunza afya zao, lakini pia namna ya muonekano wao. Nitakuja kutoa maelekezo baadaye. Leo mmependeza hapa kwa sababu mmevaa sare, mmekuwa wamoja. Mikutano mingine kila mmoja ni kila mmoja, lakini nyie mko kwenye sare, mnajulikana. Hongera sana. Lakini pia tunawaona hata mkiwa kazini, dereva siku hizi anapiga suti, na usipokuwa makini ni ngumu kulinganisha mkurugenzi ni yupi na dereva ni yupi. Na hasa bahati mbaya ya wewe meneja umepata dereva ndo ameshiba, hapo ndo kabisa. Unaweza kukuta wateja kuja kufungua mlango wake kama hajui kama mlango huo wa kulia ndio wa nani, akaja akafungua sema karibu mkuu, kumbe mkuu yuko huku. Muangalie sana suti zenu ndugu madereva na wageni waalikwa. Nimezungumza machache hapa, lakini pia kulikuwa na hoja za madereva ambazo zimezungumzwa ambazo mtakwenda sasa kupanua wigo kwenye mijadala yenu. Moja, mlizungumzia changamoto ya uchache wa madereva pamoja na ongezeko hili, lakini bado madereva ni wachache. Hii inagusa ajira, makato ya hifadhi ya jamii yasiyowasilishwa kwa wakati. Kwa bahati nzuri PSSF, NSSF wapo na watapewa nafasi, mwenyekiti wapewe nafasi ya kusema wajibu. Lakini pia malimbikizo ya mishahara baada ya kupandishwa madaraja, madereva kutopangiwa kazi vizuri, kuna madeni kwa TEMESA ya magari yanayoendeshwa na viongozi na madereva. Madereva wengine hubaki kazini hawana gari, kumbe gari na deni dogo tu. Lakini uzembe katika matengenezo ya magari, madereva mnapaswa kuzingatia maeneo yenye tatizo na kuelekeza vizuri na kuhakikisha kwamba kilichotengenezwa ndicho, ili msipate tatizo mtakapokuwa mnafanya majukumu yenu. Hoja za kitaaluma zinazoondoa madereva kazini kama ambavyo imeelezwa hapa na katibu mkuu, akatoa mfano kule STAMICO, tumeichukua na tutaifanyia kazi, lakini tutakuja kutoa maelekezo huku. Haya ni mambo ambayo yanabeba sasa mkutano huu kuwa ni sehemu ya mjadala. Mimi nitaanza kufafanua machache, mengi idara mbalimbali zitakuja kufafanua, ili muondoke hapa mkiwa mna taarifa zote. Kwa upande wa serikali, hizo hoja zote tunazitambua kwa maana ya tumezipokea, na hizi ambazo mmewasilisha mwaka huu ziko nyingine ziliwasilishwa pia na mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu zimekuja kama msisitizo wa utekelezaji wa maeneo hayo. Maelekezo haya ambayo mliyatoa mwaka jana, zile hoja zote za mwaka jana, tulitoa maelekezo kwa wizara na taasisi mbalimbali kwamba wakazifanyie kazi. Nazo taarifa haiwezi kuwa kwa 100%, lakini nataka niwahakikishie kuwa serikali imeendelea kufuatilia utekelezaji wa maelekezo haya hatua kwa hatua kwa lengo la kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinapata usuluhisho la kudumu ili kuendelea kuimarisha mazingira ya kazi na ustawi wa madereva wa serikali hapa nchini. Baadhi ya hatua muhimu zimeanza kuzaa matunda, ikiwemo ya malipo ya malimbikizo ya mishahara.
Ukamilishaji na utekelezaji wa makubaliano ya ulipaji wa madeni ya michango ya hifadhi ya jamii kati ya halmashauri zenye madeni na mifuko ya hifadhi ya jamii. Lakini pia ongezeko la jitihada za kuajiri na kuendeleza madereva wanawake ambazo pia zinaendelea. Serikali pia inaendelea kushirikiana na TEMESA kuhakikisha kwamba magari ya serikali yanatunzwa kwa viwango stahiki na matengenezo yanakamilika kwa wakati, na TEMESA yenyewe kutochelewesha magari hasa wanapopewa magari yao kuyatengeneza. Lengo ni kuepusha hasara, lakini pia kuimarisha usalama wa vyombo vyenyewe na vyombo vya abiria akiwemo na dereva mwenyewe. Napenda kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kufanyia kazi changamoto mbalimbali kadri mtakavyozidi kuziibua, na nimetoa uhuru kwa kongamano hili kueleza zaidi, kupanua zaidi wigo wa maeneo yote ya changamoto na kwamba serikali itaweza kuyatekeleza. Jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kufanyia maboresho ya hoja ambazo zimetolewa mwaka jana mwaka huu ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwanza, viongozi hawa wanathamini sana mchango wa watumishi wa umma wote nchini, ikiwemo na kada madereva hapa nchini, kwa kuendelea kuweka maboresho na mikakati ya kuwafanya watumishi hawa wanatekeleza majukumu yao vizuri kwenye sekta zao. Juzi nilipata nafasi ya kukutana na Trump, lakini tulikuwa na TAPSEA na vyama vingine vya kada za utumishi. Niliyazungumza haya kwa sababu yanagusa watumishi wote. Leo nayazungumza tena kwa sababu leo ni maalum kwa vyama madereva wa serikali Tanzania, kwamba serikali yenu, serikali zenu zimeendelea kuimarisha mifumo ya ushughulikiaji wa maslahi ya watumishi wa umma ili kuwajengea uwezo pamoja na kuwapatia vitendea kazi. Kazi hiyo inaendelea. La pili, serikali imeongeza mshahara wa kima cha chini kama ambavyo mmesikia wakati wa Mei Mosi kutoka shilingi 370,000 hadi 500,000, sawa na ongezeko la asilimia 35.1. Lakini serikali ilipokea kilio chenu cha mwaka jana cha watumishi kupandishwa ngazi, na leo pia mwenyekiti amezungumza. Nataka niwaambie serikali imewapandisha vyeo jumla ya watumishi wa umma 611,063 wa kada mbalimbali ikiwemo na kada za madereva, na watumishi wa umma 42,577 wamebadilishwa kada na 9,620 wamefanyiwa mabadiliko ya mshahara binafsi. Sasa kwa sababu mmekuja hapa na mtakaa hapa kwa siku 4, mwalikeni katibu mkuu wa Wizara ya Utumishi aje na takwimu maalum za madereva tu, aje aeleze wangapi wamepandishwa mishahara, wangapi wamebadilishwa madaraja yao, wangapi wana changamoto za kwenye sekta ya mishahara, ili kutoka hapa mjue kwa sekta yenu ya madereva mmepata mafanikio gani. Lakini serikali imeendelea kulipa jumla shilingi bilioni 252.76 za malimbikizo ya mishahara ilikuwa inadaiwa kwa watumishi 150,657 pamoja na kulipa shilingi bilioni 33.29 za malimbikizo ya mishahara, na tumewatambua watumishi wastaafu 10,022 na wao wamelipwa. Serikali pia imefanya maboresho kwa wanatumishi wanachama mifuko ya bima afya kwa kuongeza umri wa watoto wategemezi na wanachama wa mfuko huo kutoka miaka 18 ambayo ndio ilikuwa ukomo, na unamuona kijana miaka 19 ni mdogo anahitaji kuhudumiwa, alikuwa haingii kwenye bima afya. Serikali imeongeza miaka mpaka 21. Kwa hiyo sasa mtoto wako hata akiwa sekondari huko, akiwa chuo kikuu, wengine wanakwenda kabla ya miaka 21 wanaweza kuhudumiwa na mfuko wa bima afya kwa sheria hii. Kwa hiyo tumepeleka unafuu wa mtumishi kutohangaika kumlipia mtoto wake miaka 19, 20 na 21 au zaidi. Kwa hiyo sasa mpaka 21 wanaingia kwenye bima afya.
Haya ni maboresho ambayo tumeyafanya serikalini yanayoleta unafuu kwa watumishi wa umma. Lakini serikali imepunguza kodi ya mapato kutoka 9% ile ya mwaka 2020 hadi 8% kupunguza zaidi ili kuongeza kima cha chini cha mshahara ambacho sasa inakatwa kodi kutoka shilingi 170,000 mpaka 270,000. Kwa hiyo serikali imesamehe kukusanya takriban shilingi bilioni 14.78 ili ziwe mzunguko kwa watumishi kwa mwaka. Serikali imefuta tozo ya 6% iliyokuwa inakitozwa kutoka kwa mishahara ya watumishi wa umma wale ambao walisoma vyuo vikuu wakakopeshwa, wakatakiwa walipe, warejeshe, lakini pia pamoja na wanasema na interest. Kwa sasa imepunguzwa interest mpaka 6%, na kwa hiyo leo wanalipa kidogo na ile interest rate imepungua mpaka 6%. Serikali imeendelea kutoa fedha mikopo ya ununuzi wa vyombo vya moto kwa watumishi wa umma pale ambako mna uhitaji, na hii imeenda mpaka kwenye kada ya madereva. Mnaruhusiwa pia kukopa vyombo vya moto, na kwa bahati nzuri taasisi za fedha ziko, mifuko ya jamii ipo, wataeleza pia kwenye eneo la mikopo. Na wote ambao mtakuja hapa, hili lielezeni vizuri ili madereva wetu wa Tanzania wajue kwamba na wao wako kwenye kategori ya kupata mikopo ya kununua vyombo vyao vya usafiri. Ndugu watumishi wa umma, kada ya udereva, pamoja na ufafanuzi huu, yako maagizo mengine yatajibu hoja zenu, ambayo sasa napoelekea kuhitimisha hotuba yangu nataka nisisitize mambo muhimu. Kwanza, kwenu wasimamizi wa sekta zenu, kwa waajiri kama mko hapa, na taasisi zote za usalama, kwa lengo la kuongeza tija. Kwa ni muhimu sana kuzingatia maelekezo haya. La kwanza, kwenu madereva wa serikali, nyie mnawajibika kujenga tabia ya kujifunza mabadiliko ya teknolojia ya kisasa ya magari yetu na mifumo mbalimbali ya namna kusafirisha magari yetu, ikiwemo matumizi ya mifumo ya kidigitali na ufuatiliaji. Nimeeleza. Kwa hiyo endeleeni kujifunza mabadiliko haya ya sayansi ya teknoloji ili na nyie kwenye teknolojia ya kisasa muende nayo sambamba. Kama ulizoea kuendesha gari manyo ya kukanyaga clutch, unaingiza gia, unatoka hapa kuja hapa, sasa hivi unaweka tu afu unakaa tu unakwenda, lakini kuna maelekezo yake. Mbili, kwenu madereva, nyie mnawajibika kuonyesha weledi na nidhamu ya hali ya juu katika utendaji wenu, ikiwemo na kwanza wewe mwenyewe kuwa smart. Udereva sio lazima hata grisi ikae kwenye nywele, uonekane umeloa diesel, mafuta ya diesel kwenye suruali. Lazima muwe smart. Mbili, kagua gari lako kabla hujaanza safari, na hata ukifika kituoni jiridhishe. Lakini pia jaza kumbukumbu za safari yako. Tuna logbook kwenye magari yenu, onyesha kabla hujatoka, wala haikushtaki chochote, bali ni kwa usalama wako. Lakini gari inapoharibika, toa taarifa za matengenezo. Najua upande wa pili kuna maelekezo ya waajiri juu ya matengenezo, nitatoa huko, lakini kwako wewe timiza wajibu wako, eleza service tayari. Namwambia siwezi kuendesha kwa sababu gari kwa mujibu wa teknolojia ya sasa inahitaji hapa ilipofika ifanyiwe ukarabati. Na kwa magari haya ya sasa mengine, gari inapotaka kufanyiwa ukarabati na waka taa nyingi nyingi, hiyo ni alama kwamba wewe usiendelee kuiendesha gari. Na kama kuna kiongozi anakulazimisha kuendesha gari likiwa limewaka taa mbalimbali bila kuzitatua, huyu atakuwa hatakii mema juu ya kazi yako, usalama wako, hata wa kwake. Kwa haya ninapozungumza, tunao watendaji ndani ya wizara, tunao watendaji kwenye taasisi mbalimbali. Kwa maelekezo mengine yanakwenda pande zote mbili. Ndugu Watumishi, natambua magari yetu kama ambavyo sasa tunaona mji magari yote yapendeza, usafi wa mara kwa mara. Hiyo ni tabia ambayo mnayo, tunakumbushia tu kwamba muendelee nayo. Lakini pia madereva, mjiepushe na matumizi ya namba za magari ambazo sio halisi, badala zile za usajili wa magari husika. Wengine kujiwekea ving'ola mkiwa mturuhusiwi kutumia ving'ola, na wengine hata vimulimuli, hata vimulimuli vina watu wameelekezwa wavitumie. Lengo hapa ni kuondoa mitafaruku barabarani huko, ya kila mmoja kuwa kila mmoja ni kila mmoja. Kwa hiyo gari lako kama haliruhusiwi kuwa na king'ola, wala usiweke king'ola chako, utaleta tafurani. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu sana. La nne, madereva na wasimamizi, hakikisheni usalama wa vyombo vya usafiri, abiria, mizigo na nyaraka za serikali, ikiwemo kutumia vifaa vya kisasa vya usalama vinazingatiwa, kujiepusha na tabia zinazoweza kuhatarisha maisha, mali na siri za serikali. Haya ni mambo muhimu ya kuzingatia. Tano, kwa madereva wote tena, ongezeni umakini kwenye utekelezaji wa majukumu yenu ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima zinazosababisha uharibifu wa magari, ulemavu, wakati mwingine vifo. Unakuta alama barabara imesema imewaka taa nyekundu, huku hakuna gari inapita mbele yako, wewe ukarahisisha tu kwamba sasa kwa kuwa huku hakuna gari na huku unaamua kupita. Unasahau kwamba yule anayekuja ameshaona kwamba ana taa ya kijani, anatakiwa kuwahi. Wewe unadhani hakuna gari huku na huku, kumbe badala yake mnakutana katikati ya barabara, mmegongana. Wewe ndio msababishaji. Kwa hiyo madereva wetu, tumieni alama na niyo mwongozo wa namna ya kuepusha ajali. Lakini madereva wa serikali tuwe mfano bora kwa kada ya udereva ambao sasa hivi huko mjini kila mmoja anaendesha gari, lakini watu watofautishe gari hii inayoendeshwa na dereva wa serikali na madereva wa sekta binafsi kwa sababu ya nidhamu ya uendeshaji. Unakuta watoto wadogo amesimama muda mrefu, foleni ndefu, basi na wewe kwa mapenzi tu simama. Ukiambia magari ya nyuma kwamba asipite kwa sababu mbele kuna kundi maalum, wanapita. Wakishamalizika wote unakwenda zako. Haya ni mambo ambayo tunatamani tuyaone kutoka kwenu. Jiepusheni na matumizi ya simu ukiwa unaendesha gari. Najua unaweza kuringia control yako, lakini control ni mikono miwili, sio mkono mmoja na mmoja huko kwenye simu. Na hizi simu nyingine zinatoka kwa rafiki anayekufurahisha tu. Ukifurahi sana huko kwenye nani, una lose control ya steering. Simu nyingine zinaeleza matatizo ulionayo kwenye familia, nyumbani kwako, kwa wazazi. Hupaswi kuambiwa ukiwa unaendesha gari. Kwa hiyo matumizi ya simu yanazuiliwa. Ulevi wa aina yoyote ile. Uzuri sasa hivi madereva wengi wanajitambua. Ni ngumu kuona dereva ambaye analewa mchana anasema anashushia chakula cha mchana na bia mbili, huku unaendelea kwenda kuendesha. Hicho kitu hakipo. Hicho kitu hakipo. Eti ni kinani hii ndio kidogo nasikia niko fresh. Yaani fresh vipi sasa? Fresh ya kazi yako ni ile nature yako bila kuongeza virutubisho mwilini. Kwa hiyo swala ulevi ni muhimu sana. Sita, wasimamizi wa madereva. Hakikisheni madereva wanapangiwa kazi zao ipasavyo, ratiba zao zingatiwe, muda wa kazi na kupumzika. Hapa sasa ni kwa wasimamizi wetu. Dereva anayo haki ya kupata ratiba ya kesho ili mpe nafasi ya kupanga mipango yake binafsi na ya familia yake. Hii mambo dereva anatoka huko akijua leo niko hapa hapa mjini, unafika tu sasa hivi Tabora.
Sasa hivi Tabora dakika 5 wewe unaanza kuhakiki mafuta uliyoweka, si gari kama sasa hili, alafu unaingia kwenye gari muda tayari, muda bana, muda. Hajawasiliana na familia, mama watoto au mzee watoto, hajawaachia na umpi nafasi. Hivi vitu havikubaliki kwenye haki za binadamu. Ni lazima dereva kama mtumishi mwingine apate timetable, ratiba ya kazi yake. Anapolala anajua kesho tunakwenda Dar es Salaam, tutaondoka saa 2. Kwa hiyo anafanya calculation ya muda wake kabla saa 2, kujiandaa na kuweka vizuri kila kitu na kujitune psychological kwamba ataendesha gari kwenda mpaka Dar es Salaam kwa masaa 5 mpaka 7. Afike kazini, aanze safari kwa muda uliokusudiwa akiwa yuko mentally fresh. Hatakiwi dereva aondoke hapa anawaza sasa kule nyumbani. Hapana. Kwa hiyo wakuu wa idara, madereva wanapangiwa kazi kwa maana ya mpango kazi, ratiba zizingatie muda kazi, lakini pia apate muda wa kupumzika. Tunao viongozi tunapenda safari za usiku, huku akiwa ameshafanya kazi mchana kutwa na usiku unaanzia safari tena Dar Dodoma masaa 5. Umesahau kwamba mchana kutwa kulala, na kazi ya udereva ni ngumu kwa sababu inahitaji concentration. Ukishaendesha masaa 3, 4, 5, ndio kwa sababu njiani unakuta dereva huwa analianzisha, anasema naenda kuchimba dawa, kumbe uongo tu. Anachungulia tairi la mbele, anachungulia indicator, anapita huko anaangalia angalia bosi yuko ndani, kumbe anakwenda kurelax kwa kuona majani, kuona sikia sauti. Bosi amepumzika, anauliza vipi? Nilikuwa nahakikisha kama indicator huku zinawaka kwa sababu traffic mbele na tairi moja nilikuwa naona kama ina dagdagi hivi, kumbe uongo. Alikuwa anaenda kutoka nje kurelax, aone majani, nyasi, nini na nini, wanaopita pita na wapungia tu bila sababu. Kwa hiyo lazima apate muda wa kupumzika ili hayo mengine haya yasijitokeze tokeze. Hii ni kwa watumishi wa umma. Namba 7, wasimamizi wasimamie mpangilio bora wa matengenezo ya magari yetu. Dereva akitoa taarifa pap, gari lazima iende service. Na ikienda service isikae muda mrefu. TEMESA mpo, magari yasikae miaka mingi hapo bila sababu. Shida ndogo tu wiki unamfanya dereva anakosa shughuli za kufanya. Na kuwe na mpangilio mzuri wa magari, na taarifa za matengenezo lazima zitunzwe na zishughulikiwe na wanaohusika kwenye ofisi, na kutatua changamoto nyingine za kiutendaji kabla hazijawa kubwa. Ugonjwa unaurahisisha, baadaye unakuwa mkubwa, unaingizia serikali hasara. Kwa waajiri, hakikisheni stahiki za madereva kuwa zinalipwa kwa wakati, wanapelekwa kwenye mafunzo ya mara kwa mara yanayofanyika popote nchini, waelimishwe miundo ya ajira inavyotekelezwa vizuri na wapewe kipaumbele katika motisha mbalimbali, na hata wanapotakiwa kwenye mikutano ya chama chao popote nchini lazima waende. Niwaambie kitu, leo asubuhi nimehangaika sana na mie, ilikuwa nije hapa saa 4, tumetoka nje, madereva wote wako kwenye mkutano huu. Nikitoka bana, muda bado, sema bado kidogo, bado kidogo, kumbe wanatafutana madereva wote wamekuja kwenye mkutano na ni haki yao. Sasa kama dereva waziri mkuu anakwenda kuhudhuria mikutano, wewe huko mkoani? Mkutano huu ni muhimu, na anapokuja hapa lazima alipwe stahiki zake zote.
Kwa hiyo naamini hapa wenzangu wote mko fresh hapa saizi. Nirudie tena, naamini wote mko fresh hapa saizi. Mheshimiwa Waziri, tunapoagiza mikutano hii kwenye barua zetu zisisitize kwa chama peke yake wanaweza wasizingatie, lakini kwa kuwa tunatambua uwepo wa jumuiya hii na kwamba wanapaswa kuja kushiriki kwenye mikutano yao ya mijadala yao ya maendeleo yao popote nchini, ni lazima walipe nauli na posho za njiani kwa siku wakatazokaa kwenye mkutano huo. Haya ni maelekezo ya serikali na kwa hiyo lazima wazingatiwe. Mwisho kwenye mjadala huu mwishoni, maelekezo ya Waziri Mkuu 1, 2, 3, 4 ni pamoja na kulipa posho watumishi madereva wanapotakiwa na chama chao kukutana popote nchini. Madereva oye! He, na nyie kwa vibe nyie. Hey. Lakini liko jingine kwa kila wizara, ihakikishe maafisa usafirishaji wanapewa fursa kutekeleza majukumu yao kamilifu, na hasa katika kuhudumia kada madereva mahali pa kazi na kufanyia kazi ushauri unaotolewa na madereva wetu. Kwa waajiri, hakikisheni mnafuatilia utekelezaji wa mapendekezo yote yaliyotolewa na serikali katika vikao na makongamano, ili changamoto zilizobaki zisiwe za kudumu, ili kada madereva itekeleze wajibu wake kwa urahisi. Wakuu wa idara ambao mnatumia huduma za madereva, mjenge tabia ya kutenga bajeti ya kuhakikisha magari na vifaa na mitambo inayofanyiwa kazi inafanyiwa usafi kwa bajeti ya serikali na sio bajeti ya fedha zao madereva. Hili limezungumzwa vizuri sana na Mheshimiwa Waziri na ni sehemu ya maelekezo ya mkutano huu, na kwa hiyo lifanyiwe kazi. Ndugu wanachama wa Chama cha Madereva Tanzania, viongozi wa serikali, wageni waalikwa, nataka niwahakikishie utekelezaji wa masuala haya ambayo yanasisitiza umuhimu wa kuimarisha utendaji kazi wa kada madereva ndani ya serikali, unatoa suluhisho la changamoto za kada hii, na tuendelee kuweka ushirikiano wa dhati wa pande zote, madereva, wasimamizi, waajiri na wadau wa usalama. Kila upande unaosimamia uweze kuimarika, uweze kuwajibika katika maeneo ambayo wanatakiwa kuwajibika na kufanya maboresho ya huduma nzima ya madereva, na hasa katika kuimarisha usalama, kulinda mali na kuongeza tija katika taifa letu. Nimesikia ombi lenu lilotolewa mwenyekiti la kuwa niridhie kuwa mlezi na mshauri wa Chama cha Madereva wa Serikali Tanzania. Kwa kuwa tunafanya kazi za watu na nyie ni sehemu yetu, na nimeona namna ambavyo mnaendelea, mnakuwa kwa kasi, basi nitamke tu rasmi kwamba nimeridhia kuwa mlezi wenu.
Madereva oye! Madereva Tanzania oye! Mapinduzi! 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 Kama noma. Haya, asante sana. Ninapoenda kuhitimisha hotuba yangu mwisho kabisa, na mimi niungane waliotangulia kuwakumbusha swala la uchaguzi, na kwa kuwa mmeliweka kwenye ajenda zenu, naamini pia mnalijua na dhamira yetu tunaifahamu. Nyie ni sehemu ya watumishi wa serikali. Watumishi wa serikali, mnajua kiongozi wetu wa serikali ni nani, na kwa bahati nzuri kiongozi wetu wa serikali yuko kwenye mchakato na ndio anaomba nafasi ya urais msimu ujao, na kwa bahati nzuri ameshaanza kampeni. Jana tu na juzi alikuwa Dodoma. Hamasa ya wananchi ni kubwa, anapendwa sana, na tunaamini Oktoba zile tiki sasa zitakuwa ni zake. Baada ya kusema haya, tena kwa kauli mbiu ile ile ya dereva wa serikali, epuka ajali, linda gari lako na watumiaji wengine wa barabara, na Oktoba shiriki uchaguzi mkuu, kuwa ndio kauli mbiu ya mkutano huu ya kongamano hili la siku 4. Baada ya kusema hayo, ninatamka rasmi sasa kuwa kongamano la 4 la Chama cha Madereva wa Serikali Tanzania limefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.